E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nimekuja Kigamboni Soweto. Huku ni Kigamboni Soweto. Nimekuja kwa mamangu mmoja hivi mwenyewe ni mwanga wa hizi nyumba zetu za kisasa za hidden. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wahanga ni wengi na kila siku watu wamekuwa wakizilaani hizi nyumba. Umeona bwana eh? Lakini mimi nasema hizi nyumba ni nyumba nzuri, ni the best kabisa. Mimi ni mtu ambaye nazipenda binafsi, yani nyumba za hidden mimi nazikubali kwa sababu sijui kwangu hazina changamoto. Kwa kwangu ni kitu ambacho very simple, isipokuwa issue sio hizi nyumba, issue ni fundi ambaye unamtumia kukujengea hizi nyumba, ni fundi ambaye ana ubora kwa kiwango gani. Sasa hapa ni elimu. Najua kuna mdau mwingine anatizama hii video na mwenyewe naye nyumbani kwake huenda akawa anavujiwa na hizi nyumba. Hii nyumba inavuja balaa, yaani huko chini ni balaa mwenyewe tu. Mama huyu ameniambia nisichukue chini, lakini nikikuonyesha chini afu kashafunga gypsum sasa. Kwa hiyo ni noma, ni nyumba fulani ya gorofa, upande gorofa, upande nyumba ya chini. Sasa huu upande wa nyumba ya chini ni balaa zito, lakini leo nitatoa kwenye, kwa sababu kila sehemu kunakuwa kuna kesi yake. Hapa nitaeleza makosa ambayo yamefanyika kwenye mjengo wetu huu. Mafundi, msirudie haya makosa, jitahidini sana mtengeneze kitu kizuri. Uzuri ni kwamba mimi natoa elimu, sio mchoyo. Mimi naeleza kila kitu kwamba kitu fulani kifanyike wakati fulani, kitu fulani kifanyike hivi, kitu fulani kifanyike hivi. Kwa hiyo usiponisikiliza ni wewe mwenyewe tu, lakini ni elimu ya bure ambayo hauilipii chochote, unaipata for free kabisa. Kitu cha kwanza ambacho kwenye hii nyumba kimekosewa, mdau wangu, hata ukitizama wewe mwenyewe kwenye video hapo unapata picha. Umeona hapa? Umeona hapa? Umeona pamekaa hivi tenge? Yani maana yake ni kwamba ili bati halina slope, bati limewekwa tu pap. Kwa hiyo maji hayatoki kwa wakati, maji hayakimbii, maji yanaganda. Umenielewa? Maji yakiganda kwenye bati yanatengeneza kutu. Nataka nifanye mambo kwa ushahidi. Umeona hii nyumba haina muda mrefu inaonekana, lakini angalia leo hii. Umeona hicho? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Hii ni kutu. Kwa maana ile bati lishaanza kufanyaje? Lishaanza kuoza. Na hii nyumba haina muda. Kwa bati likioza maana yake inatengeneza leakage ya kuvuja, kwa sababu litakuwa linatoboka toboka. Umeona mambo, umeona kutu hiyo? Kutu hizo zinatengeneza. Umeona kutu hizi? Umeona kutu hii? Nyumba mpya hiyo. La kwanza, slope ni ndogo. La pili, jamani ndugu zangu, sheet cover hatuwekiweki tu. Yaani sasa hivi unajua tunaonekana huko mitandaoni kuna mafundi tunaweka sheet cover, sheet cover. Na mtu anakopi tu sheet cover anakuja analibandika bandika kama hivi ovyo ovyo. Jamani, fuatilieni kwenye content zetu, fuatilieni kwenye video zetu. Sheet cover. Subiri, kuna nyumba naenda kuifanyia installation ya sheet cover. Nadhani itakuwa ni Jumamosi. Ile nyumba yetu ya nani ya Kibozoni kule Malamba Mawili. Jifunzeni pale. Kama labda unaona namna gani namna kuweka sheet cover. Sheet cover kwanza inatakiwa mikunjo yake inyooke vizuri, lisiwe limekaa kaa hivi ovyo ovyo. Unielewa bwana? Yaani ovyo ovyo, yani sasa hivi ndio nini? Sheet cover mtu kaweka. Anakuambia kaeka sheet cover. Hii sheet cover. Kwa hiyo kwanza kwenye uwekaji wa sheet cover ni mbovu. Mimi si wakandi, lakini nikikuta kitu kibaya nasema. La mwisho ambalo ni the best kabisa ni kitu ambacho tena sio la mwisho. Kwanza kabla sijaja kwenye ile la mwisho, nije kwenye la tatu. Maana ile la mwisho litakuwa la nne. Hii nyumba bati lake mmeona hivyo wadau? Mmeona hivi? Umeona bati ukichimbia madhara yake? Umeona hivi? Hii space unaiona hii. Hii. Yaani hapa anapita maji hapa kama chujio. Bati msililaze kwenye tofali, msilishindilie kwenye tofali, bati likunje kama hivi. Yaani bati lako ndo kama hili hapo, unakuja unalikunjia hivi ukutani, usilichimbie kwenye tofali, maji yanapita humu. Ah, jamani nisemeje mimi? Hey. Hilo la tatu ambalo ni boko moja kubwa sana ukilifanya. Slope, haya masheet cover, haya kwanza sio important sana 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 kwa mtu ambaye mwenye utimamu wa hizi nyumba. Yaani mimi nakujengea hii nyumba na ninakucheleweshea sheet cover kwamba sikuwekei mpaka mvua zinyeshe na hakuna maji yatakayopita kwa sababu najiamini. Hii tunaweka kwa ajili ya self defense ya kulinda na kuprotect ukuta, sababu hizi nyumba maji yake yanayechirizika. Kwa mfano haya kaja kuweka sheet cover hivi, kweli sheet cover inawekwa hivi hivi hivi, maji yakidunda hapa maana yake umeona njia ya maji, umeona njia ya maji yanapita ndani. Hajafanya kitu. Sheet cover inabidi ikave mpaka humu. Yaani Hapa kuna kama sentimita 1 hapa unaweka. Lengo la dhumuni maji yasikae kwenye hii tofali yakachulizika yakaenda kwenye ukuta. Ndio maana ya sheet cover. Yaani hii sheet cover maana yake ni kwamba hii tofali ya juu isinyonye maji, kwa sababu ikinyonya maji inaenda kutengeneza unyevunyevu ambao itasababisha hii nani yako, skimming yako, rangi yako kubanduka banduka ya juu. Ndio unakutana na nyumba zinakuwa zina hizi nyumba za hidden zinakuwa kama zina ukungu. Umenielewa? Ndio kazi ya sheet cover. Sasa unaweka sheet cover kinusu huku, mimi sio nikatukana bure. Aya, la mwisho jamani, kila siku hii ni kitu ambacho, aya, hebu angalia hii concrete gutter hii. Level ya kidole changu na kidole changu ndio kaweka concrete gutter. Fundi, are you serious? Cheki. Concrete gutter haina hata 60. Mara kuna wengine unaenda unakutana walau kidogo kajitahidi kaeka 60, sentimita 60 yani, ambao ni futi 2 milimita 600. Kidogo kajitahidi. Hapa sijui kuna 40. Hivi ili jumba lote mdau wangu hata kama ujenzi hujui ndio wekewe kimfereji hiki kimtaro hiki. Hebu kuweni serious na hela za watu basi. Kuweni serious na hela za watu. Utakuja kupigwa bunduki bure maisha yako. Hamna concrete gutter style hii. Nishasema na nasema leo mara ya mwisho. Concrete gutter upana sentimita 120, milimita 1200, futi 4. Kuna kipimo ambacho hakuna kipimo ambacho sijakisema. Sentimita 120, milimita 1200, futi 4. Iko chote nilichokisema ni kipimo hiki kimoja. Kwa hiyo wewe kama unatumia kipimo chochote, kama unatumia sentimita nimekutajia, kama unatumia milimita nimekutajia, kama unatumia futi nimekutajia. Kazi ni kwako. Naitwa Mr. House Decoration. Mdau wangu unavujiwa, una changamoto yoyote, mimi nakuja, usinipe hela yako, tunaandikishiana. Nitakachokifanya ikajirudia kuvuja, njoo ofisini, hii ni kampuni, unarudishiwa hela zako. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.